Karibu. Jiachie. Usiogope tu. Njoo, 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 njoo. Karibu sana. Umeona sasa? Hapa ndiyo nyumbani. Home sweet home. Wapi?
Ndo nyumbani.
Jinafasi. Njoo, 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 njoo. Huku kote ni kwangu. Yaani wewe ni kwako. Yaani hapa upo na mtu ambaye chungulia, chungulia. Sio chungulie uende, ni isha kwa nyumba yako hiyo. Rudi, rudi. Hebu pita, pita nikoni, pita. Jamani. Njoo, njoo, njoo. Hebu simama hapa kidogo. Simama hapa. Hebu geuka, geuka. Ya. Hebu panda hapo juu ya ngazi. Hebu panda hapo. Jamani. Umesikia? Kwa hiyo hapa kote ni nyumbani. Sawa, hapa ni kwangu. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi wowote, usiogope kitu chochote. Nibusu kidogo. Jamani mimi. Sikiliza kwamba kitu kimoja. Yaani hapa ndio kwangu. Kwa hiyo wewe jinafasi, jiachie, usiogope, kuwa huru.
Naliona jumba hili.
Liangalie, wewe liangalie, lote ni langu.
Mimi yani nimekuwa mama mjengo.
Yaani sio umekuwa, wewe ni tayari mama mjengo. Ukisema nimekuwa, yani hiyo ni ya baadaye. Yaani wewe ni mama mjengo kwanza.
Jamani mimi ndo mama mjengo. Yani hao mashoga zangu.
Waambie. Waambie.
Yani watanikoma.
Ndio.
Uko status TikTok ninatamba mimi.
Wewe.
Yani siamini nilipokuwa nakuona mwanzo nilikuwa nasema yule mwanaume gani?
Unajua kwa kitu moja, sisi hapa duniani tuko wachache sana. Niko mimi, yuko GSM, yuko Mo Dewji, ushanielewa?
We. Nimekuelewa.
Yuko Dangote na bosi wetu ni huyu nani, Bill Gates.
Kwa wote ni ndugu zako.
Sio ndugu zangu, sisi tuna chama chetu cha watu wenye hela na mwingine huyu marehemu Reginald Mengi.
Ah, ndo maana.
Sisi wenye hela mavazi yetu yako hivi hivi.
Yaani ninafurahi kuwa na sponsor kama wewe, mjumba kama huu.
Ndio.
Nakaa kwenye ndinga sasa hivi natamba.
Wewe. Kwa hiyo ukisema ujinadi utashangaa watu wengi wanaanza kufuatilia fuatilia. Niweke vizuri.
Nataka kuweka vizuri.
Weka vizuri.
Ishakamba.
Umekaa eh? Alafu kitu kingine tumemechisha kofia yangu na hiki.
We. Yaani inamaanisha mimi na wewe sasa hivi tunapendana.
Tunapendana.
Kuliko hata mwanzo. Mwanzo silikuwa nakuchukia chukia kutokana na mavazi. Sasa hivi nakupenda.
Nikumbatie tena.
Baby hapo una sweat.
Na sweat?
Una sweat.
Ndani kuna AC. Ndani nina AC kila sehemu, nina AC chumbani. Kuna AC chooni.
Jamani.
Kuna AC sebuleni.
Sitaki kuamini.
Kuna AC nataka niweke hapa.
We.
Alafu pia na wewe mwenyewe pia nataka nikuwekee AC ukitembea huko usipigwe na joto. Sasa nakupa siri, mimi mwenyewe nina AC.
Una
Na mtambo wa AC ndani kwa ndani. Hivi ninavyosweti, yani manake umeme unafanya kazi. Umeona? Nalia, nalia, nalia.
Unalia kweli. Kweli baby unalia.
Na AC.
Unalia.
Yes. Hebu nenda kidogo nione.
Jamani. Nenda.
Acha, acha, acha. Wewe Lecho, wewe Lecho. Hebu sogea, njoo, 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 njoo Lecho. Hebu tena.
Na
Lecho, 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 le. Wewe mwanamke mimi. Jamani nitakufa mimi jamani, nakufa mapema najiona toto kama hili zigo. Lecho. Yaani kama nimemdownload. Msingi bando tu. Jisikie uko nyumbani, sawa eh?
Sawa, hapa ni kwangu. Kita niko nyumbani.
Hapa ni kwako. Yaani hapa ni kwako. Wewe ni muda wowote. Hapa ni kwako. Bwana mimi baby, kwa kweli umenirudisha utoto. Wewe. Mimi nashukuru sana. Basi sawa. Mimi nadhani tutaonana. Namna wasiwasi limeisha bibi wangu, sawa eh?
Sawa, sasa unaniachaje?
Jamani, nakuacha vipi? Sina kuacha unakwenda hivi. Au unataka nikurushie hapo ukuta? Ukuta mrefu utavunjika huu. Si unakwenda unaondokea getini pale. Hela.
Ndio.
Sasa si ungesema tu moja kwa moja bwana, tatizo ni hela. Unazunguka sana round about nyingi. Kama dawa mbunge niambia tu baby, hela. Sikiliza. Swala la hela hilo sio tatizo. Hela kwangu ipo. Nilikuwa nataka nikutumie hela. Lakini sasa akaunti yangu ya benki imezingua. Nikitoa hela kuna message inakuja inaniambia no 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 no. Sasa sijui tatizo ni nini. Wewe nenda nyumbani, sawa eh? Mimi niache niende makao makuu nikawaulize kwa nini kila nikitoa hela akaunti yangu inasema no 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 no. Jambo dogo kuhusu hela kwangu, ondoa shaka.
Sawa.
Yaani jumba hili lote nikose hela.
Sio kweli.
Eti.
Kwa mfano unakosaje hela?
Siwezi kukosa.
Unavyoonekana hivi.
Eti na jumba hili.
Okay, na kesi.
Aya, afu kwanza, sio nikukisi, shika hili. Ili ondoka nalo. Ili busu ondoka nalo, nenda nalo. Sawa eh?
Okay, bye.
Haya. Mwindi wangu, hebu njoo. Bani, choli choli zinde kimerija. Kuchi kuchi hota he. Huyu mwindi piwa huyu. Yaani huyu mwindi. Huyu kama sio dadake Akshay huyu. Lakini kwa mbali kama Shahrukh Khan, hii ni familia ya kina Shahrukh Khan. Huyu ni mwindi.
Nimeingia India fruit sasa. Huku na mwindi, huku na vibleach. Ah! Lecho, nini sasa unafanya?
Hapa baba paeleweki. Tena paeleweki kabisa. Unaliona ile jua hili?
Nimeliona.
Ishara yake ni njia ya maisha magumu mpaka uvunguni baba.
Mimi nimeshakwambia.
Ulivyonileta hapa uliko na jinadi mwenyewe. Sasa kama una pesa baba, na mimi nataka tu pesa. Tuliokubaliana nipe. Habari ya kukopana hapa imeisha.
Changamoto nishakwambia ni benki. Tatizo liko wapi?
Unajifanya wewe ndo wale nitakutumia kwenye simu, mwisho wa siku unasema mtandao unasumbua. Kwa hiyo unaleta habari za pigo za benki hapa. Wewe!
Eh.
Sitaki habari za benki hapa za kusema sijui benki imesumbua nini, tuondoke. Mimi na wewe mpaka uko benki. Yaani nikahakikishe huko huko hiyo benki ina matatizo gani?
Hiyo benki yenyewe kuingia watu wawili waruhusu. Ah, tutaingiaje mimi na wewe?
Baba, mimi hapa sikuelewi. Tena sikuelewi kabisa.
Sasa wewe Lecho Bleach unaanza mambo mengine mapya.
Unaliona ile jua, unaliona ile jua. Maana yake hali ngumu baba, toa hela.
Na huyu tena anakudai hela?
Makubwa.
Mimi mwenyewe nimefuata pesa na kumbe anakudai
Dada, ship.
Ship, mimi sio dada yako.
We, unapokuja kwenye eneo la mtu unatakiwa uanze na salamu.
Na we
Lecho ngoja puta.
Unapokuja
Nipute nini?
Puta.
kwenye eneo la mtu
Nipute nini?
Mwindi wangu puta.
uenda sawa. Nifute nini?
Puta.
Nifute nini? Mimi sijali na mimi naongea na huyu, rudi huku nje.
Unapokuja hapa wewe rudi hapa. Mbona kama unaenda wapi? Naomba unieleze.
Ndio. Sasa mkipiga kelele nje watu watasikia jamani.
Nani akusikiliza? Mimi nimefuata hela yangu.
Nani mwindi?
Kama ulivyotumia kunikopa, kumbe unajua kama mimi muhimu ndio nilichofuata hapa pesa yangu.
Haya, dada, dada, samahani.
Lecho Bleach, Lecho. Na
Na wewe nakuomba usikimbie kwenda ndani.
Sawa.
Hapa hapa.
Sawa.
Wewe unamjua?
Namjua.
Nani yako?
Bwanangu, nyumba yangu, kaniandikia kila kitu.
Bwana yako. Aha. Kwa hiyo kumbe gonganisha magari hapa. Si ndo manake? Wewe kumbe gonganisha magari hapa. Huyu kaja kufuata chake na mimi nataka changu.
Eh. Mkono. Huyu unamjua?
Unaenda wapi?
Eh?
Huyu unamjua?
Unaenda wapi? Mimi sio ananijua dada, umenikuta nyumbani kwangu.
Ah, basi. Kwako eh.
Eh. Naletea baba waindi wako hapa.
Basi niacheni.
Yaani leo nakutufua, leo nakutufua.
Haya.
Kwani amwache mume wangu.
Ah, nimwacheni.
Mwache mume wangu.
Alafu na wewe toka, njoo, toka, njoo.
Nani kidogo.
Unaenda. Rudi. Unaona? Yaani wewe umekuja. Chani.
Unichanie kama mume wangu, unichanie.
Yaani wewe umetoka huko umekuja kuniharibia.
Sikiliza. Wewe mimi unanijua?
Nini?
Wewe unanijua?
Wewe unanijua mimi?
Sikujua sinaja kukujua wewe kama nani?
Sasa kama unijui, sasa usije kuharibu kwenye madili ya watu.
Mimi namjua huyu. Sikujui wewe.
Umetoka huko eti unakuja kuna hela. Kwa jumba hili, jumba nimekongopea.
Wewe mwenyewe ulikuwa unadai nini? Wewe mwenyewe ulikuwa unadai nini?
Mimi nilikopa naongea mambo na mwanaume wangu.
Umekopwa. Tena umekopwa.
Tena bibi koma.
Koma mwenyewe.
We!
Niondokee na wewe mkawaze hapa. Mwangalie vile alivyo.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani mkawazi?
Mimi nawe nani naingia msikitini?
Mimi na wewe naingia msikitini kwa hilo kijola chako kilichokuvaa.
Eh, popote ninaingia utanifananisha na wewe.
Jamani, nawasalimia.
Salama.
Safi tu.
Anayekaa yupo?
Yaani hata sijui nisemeje, maana naona kama unanichanganya vile. Mchana jua kali linawaka kwenye majumba ya watu. Umekuja kufanya nini? Na hizo suti zako kama palo kwa kanisani uko umekuja kutuombea?
Na itakuwa nafanya usafi kanisani, sio bure.
Yupo au hayupo?
Yupo.
Mkono.
Utakuwa mguu.
Utakuwa mguu nini bwana na wewe umetuletea viwingu?
Yaani wewe niache bwana wewe, mimi na mambo yangu sasa hivi,
We!
Mkono.
achana na mimi.
Hey, yaani hapa kama umekuja kufuata kitu Aungoi!
Nakwambiaje achana na mimi. Wewe mwenyewe pa kwako?
Eh, nini?
Eh.
Njoo, njoo hapa.
Na
Kumbe naye muda mwingine msaada unasaidia.
Anasaidia.
Mm.
Mkono.
Nini?
Una Lecho.
Nini? Nini?
Wewe ukaniambia hao kina nani?
Siwajui.
Leo nijui.
Mimi unijui.
Eh? Ulivyokuwa unanitoa huko unanileta hapa? Ulikuwa unanijua. Sasa hivi umeshanileta hapa na huyu mtu wako si ndo rafiki yako si nani yako ndo unatukana hapa.
Kaka mimi ananijua vizuri na humu ndani ninapajua hadi bafuni. Na kilichonitoa kunileta hapa, kanielekeza mjengo wote wa kwake yeye. Pesa nitakutumia kwenye simu, sijui benki imefanyaje, hayo maneno yake benki benki tu.
Unakumbuka kati na kukabidhi nyumba yangu nilikwambia nini?
Ha?
Unaniambia ni makini bosi.
Makubwa. Yaani kumbe huyu ndo bosi.
Nilikwambia nyumba yangu sitaki uchafu wala sitaki mazoea ya kitoto kitoto.
Bosi mdharau mtu.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Samehe.
Wote
Sasa
Wewe mwenyewe
wasiwa ng'ombe.
nisikilize. Mkono, mimi naona mimi na wewe tumeshindana. Tumeshindana kabisa. Sio makubaliano yetu. Sasa nisikilize.
Nicheke.
Sasa nisikilize.
Maana kunyeshawa mume mume mume.
Nisikize kwa makini.
Wewe mwenyewe ulifuata nini?
Jumba kubwa.
Nisikize kwa makini.
Wewe umefuata nini?
Nimefuata nini? Wewe sina mumeo.
Na wewe unafanya
Afu na nyie kaeni kimya.
Mnaumbuka mchana kweupe.
nyumba yako.
Umesikia? Kaeni kimya na nyie. Sitaki makelele.
Mbona tupige stop mapema babu, wetu tumevurugwa.
Nisikilize nikwambie mkono. Sitaki mjadala wala sitaki maneno. Nachokiongea ni kitu kimoja tu.
Na kuomba uingie ndani, chukua kila kitu kilicho chako uondoke haraka.
Umeambiwa nenda nenda. Mimi umenitia hasira kama nini wewe? Tena afadhali ulivyokuja.
Mstaarabu. Kaka watu mstaarabu tu.
Mstaarabu kama ni mkombozi, waoni suti yake kama ule paroko. Mkombozi huyu.
Suti imenyoka.
Toka baba, toka. Yaani bora unavyomfukuza.
Naomba nauli.
Hebu naomba nipisha.
Sawa, nitapiga mza kanuni.
Ah, twende anza kanuni ni. Toka. Kaka,
Ananyie nendeni.
kaka unata huruma.
Yote nataka wewe. Wewe ukipenda kwa watu
Jileta leta tu kwenye nyumba yako na umejua kwanza.
Yaani vijana wa siku hizi bwana. Yaani watu wanajaribu kuwasaidia kuokoa katika maisha yao ili angalau waweze wakafanikiwa. Lakini siku hizi sio wamekuwaje.